Unajua kuna vitu vingine unaweza ukaviona ukavichukua simple simple tu au kawaida kawaida. Na pia malaika saa nyingine akitaka kutembelea hawezi kuja kwa umbo lake la kimalaika. Anaweza kuja kwa umbo la kila kitu chochote kile. Nabii Isa ama Yesu alishukiwa na malaika kwa njia ya njiwa. Sio mpaka hapo. Kwa huyu pia inawezekana ni malaika kwako. Wewe jiulize tu ni wangapi wamempita hapo barabarani? Imekuwaje wewe tu umetoka huko, umefika pale umemuona ukampakiza kwenye pikipiki? Kipi kimekusukuma wewe mwili wako mpaka ukampakiza yule? Ni wangapi uliwaacha huko njiani hujawapa lift? Aya, niambie kwamba umetoka naye mpaka mtoni pale, umezungumza naye, ukaja naye mpaka hapa nyumbani. Kama kweli ni mtu mbaya huyo, ungefika naye salama hapa? Hilo mimi naona haliwezekaniki. Kwa hiyo fikra zangu zinaonyesha kabisa kwamba huyu mtu ni mwema kwako. Na kikubwa zaidi, wewe ndio utakao umpe msaada. Inawezekana pale mazingira pale kukotokea simba angemtafuna, vibaka wangembaka.
Unajua leo unasema la kudhurika au la kunidhuru, unajua ni kweli. Kwa sababu fikiria nimetoka naye pikipiki safari ndefu kidogo na nimeingia pale kwenye ile bwawa nikaa naye mikono. Si alikuwa anaweza kuja kunisukuma kwenye maji.
Kweli. Tena angekuua kabisa. Kwa hiyo kwa mfano kama umevyoza kwenye pikipiki. Pikipiki inaenda mbio hii. Akili zake ndio hizo zimechanganyikiana. Kukaba. Huyo. Na ukishakufa yule hata ile mahakamani ashtakiwi. Si akili zake zote zinaenda nyuma na kutoka. Yaani hati moja mbovu. Wewe ita chupa za chai. Chupa ya chai ni chupa ya chai uliona inapoza ndio wale pale sasa. Sasa shida iko hapo.
Sasa hebu nishauri, una maana unataka kuniambia endelee kuishi naye?
Mimi nakushauri ishi naye. Yaani hapo utakuwa uishi naye kama mtu wa kawaida tu. Umuonyeshe mazingira haya yako vipi, kama inawezekana hata kumuonyesha sehemu za kuoga, umfanye kama rafiki yako. Siku uweza ukashangaa akili zake zikarudi kamili. Zikirudi kamili anatuambia wapi alikotoka na wapi anapokwenda. Tunampeleka huko anakotaka kwenda.
Labda kicha pili huko, labda Mwinduro, Segoma huko, Jasia kama mtu kapotea huko.
Sasa hilo ni jukumu letu sisi. Kuhangaika kwenda Segoma, Mwindulo, Tewe, Lanzoni. Kwenda kuangalia kama kuna taarifa inayomhusu yeye. Basi tunafikisha. Na ukicheki muone mwenyewe mtoto watu yule mzuri kabisa, mweupe, kichaa yule hana hata magaga yule, nywele zake zimetulia vizuri tu. Kuna vicha vingine utaona unaogopa. Huyu anaweza kuwa huyu mnakwambia anaweza kama malaika huyo.
Unajua nilifikiria kwamba kama vipi nimfungie kile chumba kwa ndani mteko meo kabisa huo.
Sasa unaofanya ni ukatili. Ukatili wa kijinsia. Mnafunga kwa sababu gani? Mwacha awe huru, aenjoy, afurahi, ikiweza na chakula pia kula naye kuna shida gani?
Ile naye?
Wewe sahani yako umekaa pale, umekaa hapo unakula naye vizuri tu, kuna shida gani? Wewe bwana, sisi nakwambia, unajua shida wewe ni kwamba vitabu vya dini hujavisoma vizuri.
Rafael, usishtuke. Naitwa Mariam Bahati.
Umelifahamu vipi jina langu?
Rafael, umezaliwa mwaka 1989 katika hospitali ya Teule Muheza. Ni mtoto wa pekee wa mzee Zagweza Kiango. Nahitaji msaada wako.
Mimi hapa. Hivi kwa nini umenichagua mimi na sio mtu mwingine yoyote hapa? Maana kiukweli umenipa mtihani mzito sana.
Rafael, hiyo ndio njia pekee ya kunasua hilo tatizo.
Tatizo? Tatizo gani?
Umetumia mikono yako kuchimba shimo lililomfikia mzee Bahati na kulifanya kaburi la siri.
Wewe ni nani? Na umejuaje yote haya? Na nini lengo lako haswa?
Majibu sahihi unayo, na wala usisubutu kutoroka.
Ila mimi sihusiki na kifo cha mzee Bahati. Kweli mimi sihusiki.
Sikuja hapa kuzungumzia hilo. Fanya nilichokwambia.
Kaka. Kaka. Vipi, mbona umekaa hapa? Unawaza nini?
Ukimya wako sio tiba, na msaada sio lazima pesa au kitu chochote kutoka kwangu. Hata ushauri wangu unaweza kuwa msaada mkubwa wa kupunguzia adhabu uliyokuwa nayo ndani ya kichwa chako.
Asante sana Halidi. Mungu akujalie moyo huo huo wataka kusaidia watu. Lakini Mungu pia akuepushe. Kwa hiyo unataka kulijua.
Nawezaje kumsaidia mtu bila kujua tatizo?
Unataka kunisaidia?
Nipo tayari.
Umeniweka kwenye shida na matatizo, sijui yatakwisha lini. Umeniweka kwenye shida na matatizo, sijui mwisho wangu lini. Mariam, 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 Mariam.
Nini kinachokwenda kutokea baadaye?
Hata mimi sijui.
Nipe muda kidogo niweze kutafakari. Sasa itakuwaje? Na kwa nini unavihitaji?
Halidi, nitakueleza kila kitu.
Hivi ni moja ya vitu ambavyo alinikabidhi Mshana. Na ukabidhi wewe kwa sababu nakufahamu. Licha ya kufahamu kwa sababu ya maelezo yako. Na Mshana hatakiwi kufahamu kama nimekukabidhi wewe. Kwa sababu kama mwenyewe hakukabidhi hapo awali, akaja akanikabidhi mimi, yote ni kwa sababu aliniamini. Na najihisi kuwa nimemzunguka kwa sababu aliniamini na akanikabidhi. Unajua Rafael, heshima, uaminifu na ukweli na uwazi ni njia sahihi ya kuishi vyema na kila mtu. Usijaribu kuwa mwongo. Usijaribu kuondoa uaminifu pindi ambapo mtu atakapokuamini. Sawa, mzigo huu hapa.
Shukrani sana. Asante sana Halidi. Halidi, mimi ni kushukuru kwa hichi ambacho unifanyia. Kwa sababu umenipa kaueni au umenisaidia kwa sehemu kubwa sana. Kwa sababu mwenye hivi vitu mwenyewe ananisumbua kama nilivyokuambia. Ameniona mimi nimemtapeli. Ameona mimi nimemdhulumu. Na umezungumza kitu kizuri sana, uaminifu. Kurudisha kwa hivi vitu kwa mwenyewe nitakuwa nimejenga uaminifu pia mimi. Kisha nikiomba chochote nitapata kupata. Kwa hiyo uaminifu ni kitu cha kuzingatia. Lakini nikuondoa wasiwasi kuhusu swala la uongo, kuto kusema kweli. Mimi nasema kweli. Sipendi kusema uongo. Na nachukia sana uongo. Labda utasema uongo kutokana na sababu sio kwamba ziko kweli nje ya uwezo wako, kwa ajili ya kutengeneza. Lakini uongo si kitu kizuri. Na mimi nikuondoe wasiwasi pia. Wala Mshana akijua hili wale tumuumiza kichwa. Kwa sababu hivi vitu ulikuwa nivikabidhiwe mimi. Amekabidhi wewe kutokana na labda kuona mimi siko hapa, sikuweza kuonana naye kabisa hapa. Lakini kama tungeonana mapema angenikabidhi. Kwa hiyo imefika katika sehemu salama, wala usiwe na wasiwasi. Mimi niseme asante sana. Acha nivirudishe kwa mwenyewe. Mambo mengine yaendelee. Basi haya.
Umeniweka kwenye shida na matatizo, sijui yatakwisha lini. Umeniweka kwenye shida na matatizo, sijui mwisho wangu lini.